Tumia nyimbo nyingi vile vile na ukanambia hizo ni trailer tu, tunazo nyingine nyingi zaidi. Leo hapa tuna nyimbo 12 za kwenye album ambazo tunaenda kuzitambulisha na maswali mawili kwenye hili.
Mm.
La kwanza, leo ndo tunafahamiana katika uimbaji, ni kwamba haukupata kibali cha Mungu cha kukuruhusu kupeleka nyimbo zako studio na ukaendelea tu kurekodi, ama nini ambacho kilikuwepo?
Ndiyo mtumishi.
Nikisema ama nitakuwa nakupa majibu, wewe ndio unijibu sasa.
Unajua baba, niseme mtumishi wa Mungu, kila jambo lina wakati na majira.
Amina.
Kila jambo lina wakati na majira, na wakati unapokuwa hujafika hujafika, lakini wakati unapokuwa umefika umefika.
Umefika.
Yes, mtumishi wa Mungu, in short and clear, nimeongea. Yaani wakati wa kukutana mimi na wewe au wakati wa kupeleka kazi zangu redioni ilikuwa ni bado, lakini wakati huu na majira haya imefika, wakati ni wakati mwafaka.
Amina.
Yes.
Asante sana. Na natamani tuende haraka haraka kwa sababu najua unaenda kwenye ibada, lakini pia muda wetu unatukimbia, tuna dakika 20 tu, lakini tuna nyimbo 12 ambazo tunapaswa tuzisikilize wote kwa pamoja hapa hapa.
Ndio, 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 ndio,
Hii ni album yenye jumla ya nyimbo 12. Album inaitwaje?
ndio mtumishi. Albamu hii sijaipa jina, lakini natamani niipe sijui maswali, maana humu ndani mna nyimbo ya maswali, sijui niipe maswali, sijui niipe kukopi na kupesti, sijui niipe makanisa madogo, yani bado yes, au jana.
Au Jehanamu. Okay, maana yake ni kwamba ulikuwa unaniambia una nyimbo 30, zaidi ya 30 ambazo umezirekodi. Kwa hiyo hizi nyimbo umeziselect kuzipa kama sehemu ya album, lakini ndizo ambazo umezileta radio, lakini bado hatuja plan kutoa album.
Ndio.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba bado wewe haujafanya uzinduzi wa album, bado haujatoa copy za album zikaenda mtaani moja kwa moja.
Kiufupi niseme tu namshukuru Mungu wa mbinguni. Mara ya kwanza nilishafanya album. Naamini ni rafiki yako kabisa, anaitwa Asniga Wellers Production.
Okay.
Nimefanya naye kazi ya album nyimbo 8 hapo naanza uimbaji na oh my God, ilikuwa 2018, yes, 18 hivi kama 19.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Nimefanya naye kazi Sniga Wellers Production, na amenibeba sana na Mungu ambariki, na nimefanya naye albamu ya kwanza na nyimbo 8.
Ndio.
Sasa huo ndio ulikuwa mwanzo wangu, lakini nilishindwa kuzindua. Sijajua, sikupata elimu ya uzinduzi.
Okay, okay.
Okay, lakini ningekuwa nimepata elimu ya uzinduzi usikute ningekuwa nimezindua, lakini nilishindwa. Lakini nikaanza kuziuza na kutembea mitaani nikiweza kuzipeleka huko mitaani na mitaani, lakini sijazizindua. Na hii ni album pia ya pili naiandaa, lakini bado haijazinduliwa, mtumishi wa Mungu.
Okay, sawa. Basi sisi umetuletea tu track list 12 ambazo bado hatuna, au tumpe nafasi msikilizaji Wakati anazisikiliza nyimbo, msikilizaji anaweza akatutafutia jina la album, aseme msikilizaji hii album iitwaje.
Aseme mwenyewe.
Sisi tunazo track list 12 ambazo tunaenda kuzisikiliza.
Sawa.
Wimbo wa kwanza hapa unaitwa Anakopi na Kupesti. Ni nani anayekopi na kupesti na anakopi nini na anapesti nini?
Yes. Shetani. Yaani hiyo nilikuwa na mtarget shetani kwamba hanaga original, hajawahi kuwa na original.
Oh.
Original ni Mungu mwenyewe. Yaani hata shetani ameumbwa na nani? Ameumbwa na Mungu.
Na Mungu mwenyewe.
Alafu alipokuja duniani amejigeuza na yeye kwamba ni baba, ana copy copy, anawadanganya vijana, anadanganya jamii, lakini hana original.
Pastor Nyundo.
Yes.